Hapa tunaona waziri mkuu Li Si akienda kumwona Emperor aweze kumpatia taarifa za jeshi.
叩见陛下。
Anapofika anasema, mheshimiwa,
老臣李斯叩见。
mimi Li Si waziri mkuu nimekuja kukuona mheshimiwa.
臣李斯叩见陛下呀！
什么事吗？
Unataka nini?
不知道朕就
Kwa nini unanikatisha starehe zangu?
回禀陛下，有紧急的军国要事。
Mheshimiwa, ni jambo muhimu sana kuhusiana na taarifa za jeshi, tafadhali.
臣出来了，眼看
Haya, umeridhika sasa? Umeshaniona? Nini kimekuleta?
陛下，您不能再耽于
Mheshimiwa, si vyema kufanya anasa wakati wote mheshimiwa.
体为重，江山。
Afya yako ni muhimu. Wewe ndio mtawala.
好了，说，
Haya, kimekuleta nini?
陛下，您已经打到咸阳，
Mheshimiwa, waasi wamekuwa tishio mheshimiwa.
国政，国之将亡矣。
Usipofanya chochote nchi hii itaangushwa. Inatosha.
我无能把
Sihitaji unifundishe chochote. Alafu wewe umezidi sana wewe.
朕来了，
Yaani umekuja kunilaumu?
你给我滚！
Haya, toka nje haraka. Toka nje. Mheshimiwa, mtoeni huyu.
给我打出去！
陛下，
Utakumbuka baada ya kifo cha Qin Shi Huang, huyu mwanae Huhai ndiye aliyetangazwa kuwa mfalme wa pili wa Qin. Lakini tofauti ya baba yake aliyekuwa anafuatilia sana kwa ukaribu masuala ya dola, huyu Huhai alianza kupuuza majukumu yake ya utawala. Alijikita zaidi kwenye anasa, huku akimwachia mtumishi wake mkuu Zhao Gao, ambaye unamuona hapa, afanye mamlaka makubwa ya kuendesha serikali.
始皇啊，始皇啊！
Sasa baada ya kufukuzwa kwa mfalme Huhai ambaye tumetoka kuona, huyu waziri mkuu Li Si sasa anabaki peke yake akiwa amevunjika moyo sana.
贼赵高，
Anasema huyu Zhao Gao ni mshenzi. Anajilaumu sana.
我当时
Mimi nilifanywa mjinga na yeye.
上了他的
Nilimwamini sana. Kwa mara ya kwanza anaanza kutambua kwamba amefanya kosa kubwa sana
一己之私，竟然
la kumkubali Huhai kuwa mtawala.
般地步。
Anasema tazama, nimesababisha maafa katika nchi. Utakumbuka huyu waziri mkuu Li Si ndiye aliyeshirikiana na Zhao Gao kuficha kifo cha Qin Shi Huang na kubadilisha wosia wa mfalme.
王啊，英雄
Sasa anapitia katika hali ya majuto.
错了，
Anasema hakika mimi waziri mkuu Li Si nimekuangusha sana mfalme.
对不起您，对不起大秦帝，
Nimeliangusha taifa langu.
对不起天
Naomba dunia hii nisamehe.
啊！
Haya, unaweza kuona kitendo cha kumweka Huhai kwenye kiti cha enzi wakiamini angeweza kuwa na uwezo wa kudhibiti serikali. Haikuwa hivyo. Mambo yanageuka tofauti kabisa. Ehe, na unaona sasa waziri ameanza kujilaumu. Wakati uasi ukiwa unaendelea kusambaa, mfalme Huhai anatuma majeshi ya Qin chini ya uongozi wa Jenerali Zhang Han. Zhang Han alikuwa mmoja wa makamanda hodari wa Qin na jukumu lake lilikuwa ni moja tu, kukandamiza waasi kwa nguvu zote. Jeshi lake likaamua kufanya mashambulizi makubwa na kuwaua maelfu ya waasi na raia waliokuwa wamejiunga na mapambano. Walionusurika wanatoroka huku wakiwa wamejaa hofu na kukata tamaa. Utakumbuka hata yale majeshi ya yule jenerali aliyekuwa akijiita Cheng Shen, yule mjanja mjanja aliyetumia samaki akijifanya kwamba ile ni ishara ya mbinguni, eti kwamba yeye ndiyo ambaye basi atakuwa mteule, ili watu wamuamini na kumsapoti aweze kufanya uasi akiwa na jeshi la watu wengi wenye nguvu, na yeye pia jeshi lake lilipigwa kirahisi namna hii. Nchi ilijaa machafuko kwa kiasi kikubwa sana. Kitendo cha kumwona waziri mkuu akisema nimeisaliti Qin, nimeiangusha Qin, kinamaanisha kwamba yeye ndiye aliyeunganisha ile nguvu na msaliti mwenzie Zhao Gao, na anajilaumu kwa maamuzi yake. Kaka, sisi tumetoroka.
我们是刚逃出来的，攻破了。
Inaonekana kwamba Zhang Han amepiga kila upande,
的车夫杀了。
amewaua watu wengi sana.
Walikutana njiani na Han Qin. Wanakutana na Han Qin na kumweleza jinsi jeshi la Zhang Han lilivyowashambulia bila huruma, na unaweza kuona hali ilivyokuwa.
聚众反我大秦，今日本将要将你全军歼灭，快快出城受死！
Baada ya uasi kuanza kusambaa kila upande, serikali ya China inaanza sasa kuwaona viongozi wa maeneo mbalimbali kama tishio. Miongoni mwao ni Liu Ji, yeye na watu wake.
乃是凶猛，章邯连线义军数，
Mnaweza kuona jinsi ambavyo Zhang Han anapiga watu.
你说我们
Cheng Shen sasa ameshauawa. Kwa hiyo sisi tunafanyaje?
不战了？
Kiongozi wetu, sisi tunaweza kupigana kwa ajili yako.
带着弟兄们杀这个痛快！
Sisi tuko tayari, anasema Fan Kuan.
可是秦军也不
Basi tujiandae kama wanajeshi, lakini tutaweza kulipiga jeshi lao.
不战秦军，我才不杀他个鸟头拧下来拿！
Mimi niko tayari, sijui hao wengine, lakini nakuhakikishia nitaleta kichwa cha kila mwanajeshi hapa.
好，既然这样，可就全赖你了。
Basi vizuri, sisi tunakutegemea wewe sasa, Fan Kuan.
一个秦军最终 这些劳役囚，这次
Kiongozi wetu, jeshi letu liko imara, hata kama wao wamewachukua baadhi ya wafanyakazi na wafungwa, sisi tunakuhakikishia kaka yetu, sisi sio walevi, tutafanya kazi.
张的我们弟酒囊饭袋呀！
我们等了好久了，就已经都是
Tumesubiri kwa muda mrefu sana, wakati sasa umewadia.
大家都是我的好兄弟，我在城里等着大伙，
Nyinyi wote ni ndugu zangu. Baada ya vita tutaandaa sherehe.
不辜负阿邦
Hatutakuangusha kiongozi, tutawaua wote,
不了。走，弟兄们，
muwaue wote. Haya, twendeni. Kama nilivyoelezea ni kwamba miongoni mwao ni Liu Ji ambaye sasa na yeye serikali inaanza kumuona kama kiongozi ambaye ni tishio. Wakati huo alikuwa akijulikana kama Lord Pei kwa sababu ya ushawishi aliyokuwa nao katika eneo la Pei. Kwa hivyo jeshi la Qin linatumwa kwenda kumkamata au kumuua kabla hajajiunga rasmi na waasi wengine. Lakini badala ya kujisalimisha, Liu Ji anakusanya watu wake na kufanya uamuzi ambao utabadilisha historia. Anawaambia kuwa hakuna tena matumaini chini ya utawala wa Qin. Sheria zimekuwa za kikatili, wananchi wanateseka, na sasa hata wao wamewekwa kwenye orodha ya wauaji, ya kuuawa. Kwa hiyo njia pekee iliyobaki ni kuasi. Kwa mara ya kwanza Liu Ji na wafuasi wake wanabeba silaha na kutoka kwenda kukabiliana na majeshi ya Qin. Na hivi ndivyo hatua rasmi iliyofanyika baada ya kila kitu. Liu Ji akikubaliana na watu wake akaenda kupigana na dola ya Qin. Ni kuanzia hapa ndipo safari yake ya kuwa mmoja wa viongozi wakuu wa mapinduzi inaanza. Baadaye dunia itamfahamu kwa jina la Liu Bang, mtu ambaye baada ya kuanguka kwa Qin ataanzisha nasaba ya Han, mmoja wa nasaba kubwa zenye ushawishi mkubwa katika historia ya China. Kwa kifupi, unachokiona hapa, hii ndiyo ishara maalumu ya kuzaliwa kwa kiongozi wa mapinduzi. Liu Ji hakuwa tena mtumishi wa Qin. Sasa alikuwa amegeuka kuwa adui wa dola aliyokuwa akiitumikia, dola ya Qin. Unaweza kuona katika yale mapambano wamefanikiwa kuwafanya wanajeshi wa dola ya Qin kuretreat, kusarenda, wamesepa.
大家都去，作为
Kama alivyoahidi watu wake walifanya sherehe ile usiku.
来喝干，
Hapa ni baada ya kufanikiwa kuwashinda wanajeshi wa Qin.
打下去，
Anasema tutaendelea namna hii mpaka tutakaposhinda kabisa.
在后头呢，等着我们过好，
Sisi ndio tunayosubiriwa na hazina za nchi hii.
跟着你干，
Sisi tuko tayari, tutakufuata wewe bwana.
大家说对。
Hatuko tayari kuteseka tena. Watu ndio.
好，为了 日子，明天
Haya sawa. Basi future yetu iko kwenye mikono yetu, akimaanisha ndoto zao, maisha yao ya kesho yako mikononi mwao.
我们连老家都没有了。
嗯，说
Hata mimi siko tayari kupoteza ardhi yangu.
都去夺地盘。
Tutaenda tena kwenye vita kesho. Nani atakuwa yuko tayari?
太公，你看雍
Kiongozi wetu, sisi tunataka kukuambia
他在藩里定有管制地方。
wako maaskari wa kila aina ambao wamewekwa kila mahali, lakini kwa kile unachosema sisi tutakulinda.
是功曹推荐，我奉献吧。哎，免礼，来，弟兄们再喝酒。
Haya, tusherekee, tuwe na furaha.
好了没有？洗一下就行了。
Haya, mbona bado umalizi kuosha tu? Mke wake anamuuliza mbona una haraka?
Nataka kutoka.
这么晚了，你还要上？
Lakini mbona ni usiku sana mume wangu?
你早还要打，早点歇歇。
Kwani unataka kwenda wapi? Kesho una vita ya kwenda kupigana.
好歹
Kwa nini usipumzike, utaamka mapema?
发妻。
Mimi ndio mke wako halali. Mwamba alikuwa kama akikaa na mke wake kama anakereka hivi. Baada ya ushindi wake wa kwanza, Liu Bang amerudi nyumbani na mke wake Luzi akampokea vizuri kwa heshima na upendo, akiwa anamuosha miguu kwa ishara ya kumkaribisha na kumhudumia baada ya uchovu wa vita.
去一会儿。
Lakini sasa unaweza kuona utamaduni wa kale wa China, tendo hili lilikuwa ni ishara ya upendo, heshima na kujali ndani ya familia. Ndani ya sini hii pia kwa mara ya kwanza tunaona mkewe Luzi akiwa na mtoto mchanga. Huyu ni mtoto wao ambaye baadaye atajulikana kama Liu Ying. Liu Ying ndio mtoto wa kwanza wa Liu Bang na Luzi katika ndoa, na miaka kadhaa baadaye, baada ya Liu Bang kuanzisha nasaba ya Han, atakuwa mfalme Hui Han, mrithi rasmi wa kiti cha
你进女儿。
去睡啊。
enzi. Ameenda moja kwa moja kwa mchepuko wake.
来了。呀，回来了。
Hatimaye umerudi. Basi akakaribishwa na Miss Kao, yule mwanamke wa baa. Lakini mke wake alikuwa anamfuata kwa siri siri.
你
Usiku ule ule baada ya kuondoka nyumbani, mke wake Luzi anaelekea kwa bibi Kao, Mistress Kao, mwanamke ambaye alikuwa na uhusiano wa karibu sana tangu zamani na huyu mwanaume Liu Bang.
别去了。
Akamwambia mtoto wake, nenda kalale,
把被子盖严实点儿。
hakikisha unajifunika. Luzi kamfuatilia kwa siri, anaanza kushuku kwamba mume wake ana uhusiano na mwanamke mwingine, hivyo anataka kujionea ukweli kwa macho yake mwenyewe. Naweza kusema sini hii unayoitazama haizungumzii tu kuhusu wivu wa ndoa, inaonyesha changamoto ambazo viongozi wengi wa kale walikumbana nazo wakati wakiongoza vita na mapinduzi. Maisha yao binafsi nayo yalikuwa na migogoro, ndio maana yake. Kwa upande wa kihistoria, huyu Miss Kao ambaye anauza baa hapa ni mtu wa kubuniwa tu, ni mmoja wa wanawake waliokuwa karibu na Liu Bang kabla hajawa mfalme. Maana yake Liu Bang anakuja kuwa mfalme baadaye. Hivyo basi ni sawa na kusema tamthilia hii inaonyesha kwamba uhusiano wao ulianza mapema kabla ya kuanzishwa kwa nasaba ya Han. Huyu mwanamke Luzi, kilichokuwa kinamkera zaidi ni kwamba yeye nyumbani anaye mtoto mchanga anayemnyonyesha, lakini mume wake hatulii nyumbani. Kwa hiyo akaamua kuona kwamba pengine huyu bibi au huyu mama Miss Kao basi yeye ndo anayeleta shida kwenye ndoa. Akamchukua mwanaye akaenda naye mpaka porini. Baada ya kugundua kwamba Liu Bang bado ana uhusiano na Bi Kao, Luzi anajawa na hasira na wivu mkubwa.
娘以为我就可以骑到我头上。
Anamwambia sasa, usinilaumu mimi. Anaongea na huyu mtoto, lakini badala ya kumshambulia Bi Kao moja kwa moja hasira yake anaielekeza kwa mtoto wa Bi Kao. Sasa kuna baadhi ya wafuasi ambao hawa tunaweza kusema ni wateja na watu wa karibu wa Liu Bang, wakawa wamemuona huyu mtoto akiwa ametumbukizwa katika chungu cha maji.
回去再说。
Jamani, inabidi tumsaidie huyu mtoto.
走走走走走走，
Haya, haraka haraka, twende twende.
到底怎么回事啊？
Kwani ni kitu gani kimetokea? Mama yake anauliza.
气死我了！快告诉
Unanifanya mpaka nakuwa na wasiwasi namna hiyo.
怎么回事？
Kwani nini kimetokea? Kwa heshima hawa jamaa wakutaka kumwambia, yule mwanamke wanajiumauma hivi.
哦，他
我，原来是那个狠心的女人想害死我
Yule mwanamke anajikuta akashinda, si ndio? Anataka kumuua mwanangu. Sasa huyu Bi Kao alikuwa ashajua mke wake na Liu Bang.
孩 子儿子，
Lakini huyu si mwanao.
狠心的女人，
Huwezi kumwacha yule mwanamke mwenye roho mbaya kutaka kumuua mwanao.
我怎么样倒无所谓，儿子有个三长两短。
Anaweza hata kuniua yule. Hapana, huwezi kuruhusu amuumize mwanao.
行了，把嘴闭上。
Haya, nyamaza. Kwa mtazamo wa simulizi hili ni kwamba tukio hili linaonyesha jinsi migogoro ya kisiasa na ya kifamilia ilivyokuwa ikilingana.
别哭了，
Acha kulia.
擦干，别着凉了。
Nenda umbembeleze mtoto, kwanza kuna baridi. Wakati Liu Bang anapigana vitani dhidi ya Qin, ndani ya familia yake tayari kuna vita vingine vya urithi, wivu, ushindani.
不能说。
Nyinyi msije mkamwambia mtu yeyote mambo yaliyotokea hapa, sawa?
自己，我走了以后，他们母子二，
Aliwaambia vijana wake, Zijun, hakikisha unaangalia familia yangu hapa.
我放心。
Mimi ninapokuwa sipo utawaangalia.
陈胜被杀之后，一切都变得杂乱无章了。
Sasa inaonekana Cheng Sheng kauawa.
拥景居为张楚，
Qingjia pia naona anamsapoti Chingu na watu wengi wameanza kuwafata.
抗暴秦，
秦家委实可恶，
Lakini Chinjia sio mtu wa kuaminika sana, wala sio mtu wa kuogopwa vile vile.
反而屯兵
Anazibaziba tu barabara kila upande.
战立景居为王，
Sijui kwa nini unamsapoti Chingu na wewe.
我欲杀之。
Kwani kufanya hivyo labda unaweza kusema labda ni nini?
你以为如何呀？
Au ulikuwa na maoni gani binamu?
还不受楚王的约束，
Chinjia sio mtu ambaye tunatakiwa kumhofia sana.
叔父没有
Mimi naona kwangu yeye ni kama vile target ya kawaida tu.
人头，易如反掌。
Ingawa akijifanya mjanja nitakata kishingo yake.
我是知道的。
Ninajua jinsi ambavyo wewe ni mwanajeshi imara na inabidi sasa kulisimamia jeshi letu.
一米不是这么回事儿。
Lakini nilikuwa na shaka juu ya hili.
我的意思是，
Una maana gani mjomba?
我们楚人
Wechu na watu wake naona sasa wanajeshi kubwa sana.
战，但运筹帷幄，在虎帐当
Lakini kuhusiana na mikakati ya kijeshi, kuna namna sisi katika taifa letu au basi jimbo letu la Chu tunakosa kiongozi imara.
些关键人物，沙场，他
Mimi nimekuwa mwanajeshi kwa muda mrefu
可是，在
na ninajua kwamba mimi ni mwanajeshi imara,
我总觉得像张良那样，
lakini katika jeshi letu hivi tunaweza kumpata mtu ambaye ni imara kama Zhang Lian kuwa kiongozi?
张良，
Zhang Lian?
侄儿啊，许你今天还不能苟同你，
Sasa binamu, unaweza usikubaliane na mimi kwa sasa, lakini kuna siku moja utakuja kunielewa.
你总有一天会明白，张良者，则得天。
Inabidi kuangalia nani anayemsaidia Zhang Lian. Hapa wanaongea Xiang Jian pamoja na Xiang Yu, mtu na ndugu yake, wakijadili juu ya mwenendo wa mambo ya kisiasa yanavyokwenda.
今年的是
Huyu mzee hapa anaitwa Fan Zeng, Fan Zeng.
啊，我们可以吃够今冬了。
Lakini kwa nini unatoka nje saizi na kuna baridi?
今冬
Mimi hata sijajua wapi nataka kuelekea,
还不知身在何处呢。
na tayari unajua kwamba ni kipindi cha msimu wa baridi.
这紫气侠聚，风起
Huyu ni mke wake. Ingawa tumepata mavuno mazuri tu, sasa naona watu wanataka kupata mtawala mpya.
之势啊，群雄奋起，
Mtawala aliyetangulia ameshakufa.
我一直要等待。
Ndio wakati sahihi ambao nilikuwa nikusubiri sana. Sasa wakati huo umewadia. Baadaye basi akawa anamuaga mke wake huyu Fan Zeng. Sasa anamuaga mke wake huyu, alikuwa ni msomi na ni mwanamikakati kutoka eneo la Chu. Ehe. Mke wake anamuuliza, vipi, hivi kweli mume wangu ni lazima uondoke?
是啊，
Akasema ndiyo, ni lazima niondoke, lazima niondoke.
等得太久了。
Nimesubiri wasaa huu kwa muda mrefu sana,
我从一个青葱少年，白发苍苍，
tangu nilipokuwa kijana mdogo, na sasa nimeshakuwa mzee tayari.
50年呢。
Ninafikiri miaka 50 baadaye nitakuwa na fursa nzuri na sijabakisha umri mwingi sana wa kuishi.
10 年，
Kama nilivyosema, huyu alikuwa ni msomi na mwanamikakati kutoka eneo la Chu.
穷尽
Eneo la Chu ndio lile ambalo wanaishi familia ya Xiang, wale wakina Xiang Yu, Xiang Lian, Xiang Zhang, wale Xiang Bo, familia ya kijenerali, taifa ambalo liliangushwa mara ya mwisho na dola ya Qin.
教一战
Kwa hivyo kwa muda mrefu huyu jamaa amekuwa amejitenga kutokana na siasa chafu zinazoendelea, akiwa anatafakari namna gani atakavyokuja na comeback kali.
谢
Umeona eh? Mke wake akamwambia, sasa kama umefikiria hilo vizuri,
夫子对我情深，
mimi ninachojua wewe ni mume wangu na umekuwa mkarimu sana kwangu miaka yote.
只想能不离，
Ningependa kuwa na wewe bega kwa bega
早晚是
ili niweze kukuhudumia kokote utakapoenda usiku na mchana.
可是先生
Lakini sasa kwa kuwa umeniomba niondoke,
去，夫子，
mume wangu,
我意已决，只身前往，后顾之忧啊，
mimi nimefanya maamuzi. Huhitaji kuwa na wasiwasi wowote.
让我走的不安。
Kwa nini una wasiwasi kuhusiana na mimi? Basi akamwambia,
真是舍不得。
sitamani kabisa uondoke. Huyu mwanamke sasa, huyu mwanamke ndio mke wa Fan Zeng. Ndani ya hii filamu hapewi nafasi kubwa sana kihistoria pia, na historia pia haijaacha taarifa nyingi kumuhusu yeye.
既然如此，
Nafikiri amewekwa tu kama kuonesha pia upande wa kibinadamu wa upande wa Fan Zeng. Unajua tena lazima kubalansi vitu. Unaweza kuona mume wake alimpa option. Zamani ilikuwa ni hivyo, ukimpenda mtu unakufa naye. Kwa hiyo alimwekea hapo upanga, kama anataka anaweza akaamua kujiua pia.
Hivyo ndivyo ambavyo zamani ilikuwa, ni utii kuliko maelezo. Basi yule mwanamke alitoa ule upanga akautazama hivyo namna hiyo. Ni kwa nini anamkabidhi upanga? Hii ni azma ya kuingia kwenye mapambano, kuacha maisha ya utulivu na kuwa mshauri wa kijeshi, kuonyesha kuwa sasa amejiandaa kupigania mustakabali wa hii dola ya Chu au hili jimbo la Chu. Unaweza kuona namna ambavyo anatafakari huyu Fan Zeng. Alikaa muda mrefu akiwa anatafakari na moyo wake ulimuuma sana. Unaweza kuona wameishi miaka mingi na mke wake tangu ujana wake, na sasa imefika leo msomi huyu ambaye alisubiri miaka mingi ili siku moja kama huyo mfalme Qin Shi Huang atakapokufa apate nafasi huyu msomi kuingia katika taifa. Tazama, anachoma nyumba yake. Hii ni ishara ya kutaka uhusiano na maisha ya,